Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maswali ni mengi sana, ninatenga muda uliosalia kwa daktari aweze kuyajibu, lakini kwanza kabisa tupate taarifa kutoka Ikulu ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametangaza kiangazi kuwa janga la kitaifa. Maeneo kadhaa nchini yanakabiliwa na kiangazi hasa kaskazini mashariki mwa nchi. Rais vilevile ameagiza Wizara ya Hazina ya Taifa na ile ya Masuala ya Ndani kuongoza juhudi za kusaidia waathiriwa na usaidizi wa maji na chakula cha msaada na pia ununuzi wa mifugo kutoka kwa wafugaji walioathiriwa. Tangazo hilo linafuatia mkutano wa hii leo wa rais na viongozi kutoka maeneo kame nchini wakiongozwa na waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani. Ni taarifa ya hivi punde kutoka Ikuluni kutokana na ule mkutano ambao ulikuwa umefanyika, na tutakuletea kwa kina zaidi mwendo wa saa 1. Tukirudi katika mada ya siku, mmoja hapa anasema ni Joshua Captain, dawa ya nguvu ya kiume iko?
Ndio iko.
Na kwa sababu sitaki maelezo zaidi, labda utakuwa ukiwaambia wataweza kukufikia vipi uwapa ushauri kuhusu dawa hizo. Nadhani wakati mwingine tutaandaa kipindi kuhusu nguvu za kiume. Mwingine anasema mimi ni Esther, kuna wakati tukifanya mapenzi nasikia uchungu kwa tumbo sana, ni kwa nini?
Kuna sababu nyingi, sijui uko na umri gani, sijui ana watoto wangapi, sababu huenda kuna uvimbe huko ndani, anaweza kuwa na ovarian cyst, anaweza kuwa na uterine fibroid. Kama hana magonjwa za zinaa hapa chini, kunaweza kuwa na shida huko ndani, kwa hivyo mpaka akaguliwe. Anaweza kuwa na ovarian cyst ambaye labda haina madhara mengine, lakini kwa size iko karibu, wakati wanafanya mapenzi mzee anaiguza, mtu anasikia uchungu.
Mwingine anasema pongezi sana kwa swala nyeti. Uvimbe kwa anal opening baada ya kwenda haja kubwa huletwa na nini na tiba ni ipi?
Aya, hiyo ni hemorrhoid, hiyo ni line nyingine kabisa. Hiyo ni hemorrhoid na ndio huwa inatipiga. Yes, kwa hivyo huyo utataka kujue kutoka na kurudi ndani, kutoka na kusukumwa ndani, ama kutoka na kukwama. Hiyo ni hemorrhoid na iko na grade 1, 2 and 3. Kwa hivyo sasa yeye aone daktari, ile tunaita a gastroenterologist.
Na mwingine anasema kuna athari gani kufanya mapenzi na mwanaume labda ambaye hajaoga kwa siku kadhaa?
Ya, nimesoma katika article yenu ya kwamba maeleza ya kwamba ukitaka kuepuka na magonjwa za zinaa uoge kabla hujafanya mapenzi, kisha uende uoge tena ukishafanya mapenzi. Hiyo sayansi mimi sikubaliani nayo kabisa, sababu watazamaji wanaweza kufikiria kwamba hiyo sasa ni njia moja ya kujikinga, hiyo ni kinga bora nioge mara mbili nitakuwa nimeepuka na magonjwa ya zinaa. Hiyo sio njia hata kidogo. Hata kidogo. Labda ni kama ni, hata kama ina reduce na 10%. Sasa 10% sio kinga, sio kinga kabisa. Na mbona mtu wasipimwe ama watumie kinga badala ya hiyo kuoga? So niulize swali tena.
La pili,
Na hilo.
hilo ni swali la kwanza kutoka kwa Wanjiku. Swali la pili anauliza, je, ugonjwa wa UTI unaweza kuathiri wasichana wadogo, watoto wadogo wa kike?
Good question. Wacha nijibu hilo alafu tarudia la kwanza nione kama nijibu. Mtoto mdogo anaweza kupata sababu anaweza kujichafua. Kwanza UTI kwa watoto wasichana ni common sana. Lakini uzuri ni kwamba inamletea shida mara moja, anapata symptoms kisha anatibiwa mara moja. Kwa hivyo yes, UTI is not sexually transmitted. Kwa hivyo mtoto mdogo yuko vulnerable sababu yeye hajui hiyo maneno ya hygiene.
Ya kujipanguza.
Yeah.
Mwingine anasema ni John ako Masaku, niko na vipele ambavyo haviishi sehemu nyeti na vinatoa maji maji. Ni nini?
Depends mpaka tuone ni nini, ni kitu viral, ni kitu nini, mpaka akaguliwe, labda ni dermatosis, labda ni kitu ya laini ya dermatology, daktari wa dermatology. Kwa hivyo mpaka aone daktari ndipo aelekezwe.
Mwingine anasema ukihisi kujikuna sehemu nyeti wakati uko na mimba, uko na shida gani?
Uko na shida labda the commonest ukiwa mjamzito ni yeast. Yeast pia ndio tunaita candida. Okay, yeast, candidiasis, moniliasis, thrush, hiyo ni ugonjwa moja. Na yeast, na niliposema hapo awali, pregnancy ni immunosuppressive state. Kwa hivyo Unaweza kutibiwa hata mara kadhaa. Uzuri ni kwamba iko susceptible kwa madawa yote, haina resistance. Yeah, so hiyo ni likely to be yeast.
Na ulitaja kuhusu wale ambao hupata mwasho labda baada ya kutumia antibiotics na kadhalika, kama umebadilisha sabuni unapata mwasho sana, unastahili kufanya nini?
Yeah, hiyo mwasho kama ni irritation, kutotumia sabuni itapona yenyewe quickly, lakini kama ni wale wa antibiotic ambaye ni yeast, mpaka tutibu. Na ndipo nilisema kuna wengine tunawashauri every time ukiona daktari sema mimi hupata yeast nikipewa antibiotic.
Mwingine, tafadhali tueleze jinsi ya kuepukana na fish smell wakati wa kitendo cha ndoa.
Do not use chemicals. Do not use chemicals. Hiyo ndio tiba. Do not use chemicals.
Umesema chemicals daktari, ni ile huo ujumbe sijui umepotelea wapi. Anauliza kutumia ndimu ni sawa?
Ndimu is a chemical.
Kwa nini watu hutumia ndimu kweli?
Water, mild soap, bas.
Imetosha. Haya, so kuna mwingine anauliza ni nini ambacho husababisha uke wa mwanamke, sehemu ya siri ya mwanamke kuwa tenda na kupata majeraha kwa urahisi wakati wa tendo la ndoa?
Chemicals. Chemicals. Nishasema unafanya allergic reaction kwa ukuta. So wakati mnafanya mambo inakuwa na irritation, hata bleeding, hata ulceration sometimes.
Mwingine anasema dawa za kuingizwa kwa sehemu nyeti hutibu kweli? Mwanamke akiwa na mwasho ni Geoffrey akiwa Lurambi. Zile dawa ambazo mtu hupewa za kuweka.
Tunaweka dawa kwa chini kwa yeast infection peke yake, na huwa zinafanya kazi. Ikiwa mama hana hedhi wakati huo, yuko dry, zitakaa, zitafanya kazi.
Kuna swali limeulizwa hapa, ni la maana sana, lakini sijui nitatumia maneno gani kuliuliza.
Liza vile zilipo verbatim.
Kutumia mdomo katika sehemu za siri kuna athari zozote?
Okay, oral sex nilisema hapo awali ya kwamba uke ni msafi kuliko mdomo, kuliko kinywa. Mdomo uko na 700 different bacteria. Uke uko na bacteria less than 10. Okay? Na out of those less than 10, nyingi ni protective, ni friendly bacteria. Haya, ukitumia mdomo, athari kubwa ni kupata HPV ambayo inaweza kukuletea oropharyngeal cancer. Okay? HPV wakati wote ambapo unafanya mapenzi, kama kuna infection, mtu atapata hiyo kansa. Kwa hivyo kuna cervical cancer ni HPV, anal cancer HPV iko kwa wale watu ambayo wanafanya anal sex. Ukifanya oral sex utapata oropharyngeal cancer from the same HPV which is a virus. Na ndio sababu, na hiyo ndio athari peke yake. Okay? Hii unaweza pata pia oropharyngeal gonorrhea ikiwa mmoja wenu ana gonorrhea, utapata oropharyngeal gonorrhea ambayo itakuletea symptoms kisha inatibika.
Haya magonjwa ni ya yule ambaye tu anamtendea kitendo hicho mwanamke peke yake, ama pia
Mwenye ana maradhi, sababu kama ni mama ndipo anakufanyia oral sex ambaye inaitwa fellatio in science, na mzee ndio yuko na gonorrhea, basi atapata oropharyngeal, and the other way round.
na mwanamume?
Mwanaume akifanya oral sex na mama, hiyo inaitwa cunnilingus katika science. Pia kama ana maradhi utayapata.
Mwingine anasema, na ni Mayo akiwa Nandi Hills, anasema na mke kukojoa vitu nyeupe ni nini?
Hiyo hakuna kitu nyeupe kama mtu yuko na yeast. Yeast ina discharge kama maziwa lala, kama maziwa mazi. Kwa hivyo mtu akikojoa itatoka. Sio ati imetoka kwa urethra, kwanza itoki kwa njia ya UTI, hiyo inatoka kwa uke.
Ni ishara mbaya ama ni ishara?
Ni the discharge is there. Kwa hivyo it's just coming out. Si ati ikiwa kwenye urine kuna tofauti na isipokuwa, hapana. Kama ni yeast inatibika.
Mwingine anasema period yangu inakuja siku moja tu kwa mwezi. Kuna shida, ni inasababishwa na nini?
Kama iko regular na imekuwa hivyo tangu mwanzo, haina shida yoyote. Kama kuna change, ilikuwa hivi, sasa iko hivi, hapo tunaweza kufanya uchunguzi. Lakini kama ilikuwa hivyo, hata kama yako ni 10 days but it has always been like that, mwingine 5, it has always been like that, hiyo ni normal. One, also duration. Wengine watu wako 21 days, 28, 30, 35. As long as imekuwa hivyo, you are normal.
Kuna mwingine ameuliza swali ambalo labda umelitajia awali, ni ile sasa wengi walidhania ni upande wa mwanamke na ambayo sijui. Anauliza, mimi nikilala na mume wangu yeye hutoa harufu mbaya.
Is he circumcised? Hatujui, hatujui. Mtu ambaye hajafanyiwa tohara pia kuna vitu ambaye huwa huko ndani. Kwa hivyo asiposafisha sawasawa, hiyo harufu itatokezea. Lakini kwa watu ambaye wako circumcised, it's almost impossible.
Mwingine anasema daktari, huwa anajikuna sana sehemu nyeti, huwa inakuja inapotea. Halafu kwa hiyo fluid ya scrotum huwa nasikia kakitu movable kama kamawe kadogo na sio uchungu.
That's a problem. Mpaka aone daktari. That's a man. Sio, mpaka aone daktari. Hako ka kitu ambaye kuna nini, balls mbili. Kama kuna katadi solid anafeel huko, mpaka aone daktari mara moja.
Huyu namweka kategori moja na yule ambaye aliuliza dawa za nguvu za kiume, kwa sababu anasema nikifanya tendo la ndoa huwa namaliza na muda kidogo sana. Kwa hivyo nadhani huyo tutamtengea muda mwingine tofauti.
Yeah, yes.
Niko na harufu mbaya after every period. Tatizo ni nini?
How long do you change your pads? That place, hiyo uke, anytime unaweka wetness beyond a certain time, whether it is just normal discharge, whether it's period, whether it's abnormal bleeding, ukiweka, if you change regularly, mpaka kuwe na change of smell.
Mwingine anasema kubanwa na mkojo ghafla ni ugonjwa gani? Ni shauri. Nadhani ni hiyo umekuwa ukitu, hajasema jina.
Huyo ni lady ama gentleman? Hajasema, sababu kama is a lady unakimbia kisha mkojo sio mwingi, ni kidogo tu, kisha ukirudi, hiyo ni cystitis. Tumeshatoka kwa urethritis, tumeingia kwa bladder, sasa tuko na cystitis.
Mwingine anasema hamjambo kwenye studio, hatujambo. Mwanamume yafaa kujipanguza vipi akitoka msalani? Ni Mike Makotsi akiwa Kayole.
Kama haja kubwa, well, hatuna shida sisi, lakini kama ni desturi is backwards. Yes. Like the Muslims who wash, fair enough. Haina shida. Wanaume hawana shida ya UTI kutokana na hilo tendo la haja kubwa.
Mwingine ni Esther kutoka Kinoo, nauliza hivi, mimi naumwa na tumbo side moja kujaa na kuhisi vibaya sana, nisaidie daktari. Hiyo inaweza kuwa ni nini?
Kama ni side moja kuna uvimbe mahali, kwa hivyo aone daktari mara moja. Ubaya sasa hatujui umri. Watu wangekuwa natuambia umri, ana watoto wangapi, okay? Sababu vile tunavyo grow kuna mashida tofauti tofauti ambayo huja. Ukiwa wewe ni mkubwa kidogo kwa umri, umefika 35 na huna first born, unaweza kuwa uterine fibroids.
Labda hii utajibu kwa haraka kwa sababu ya muda. Daktari, nikifanya tendo la ndoa nachipuka sana uume wangu. Huyu sasa ni mwanaume, tatizo ni nini kwa mwanaume?
Okay, chemical, chemical, chemical. Ya, hajasema kama ni one partner ama every time, sababu kama ni partner, mama change chemicals, asitumie chemicals. Kama yeye huwa anafanya hiyo akitumia condoms, tena awachane na chemical. Tuko sasa saizi na condoms ambazo hazina chemical yoyote, sababu zile preservatives za condom zinaweza kufanya kuna watu wanachubuka ni kama wamechomeka.
Wanaume wote wako na HPV kwa mdomo wao?
No, hata wanawake hata wanaume akiwa na yes.
Naam.
Na for one second, na ndio sababu tumeanza kuchanja watoto.
Naam. Ndio kuzuia.
Ndio tukuzuia, sababu ukishapata HPV hakuna haja ya chanjo. Ndipo tumekimbia pale chini kwa miaka michache ambaye hata kuna Wakenya wengine wanalalamika, lakini the earlier the better, tupeane chanjo ya HPV.
Naam. Hiyo ni mada ya siku nyingine, kwa sababu kulikuwa na mjadala mpana sana kuhusu chanjo kutolewa kwa watoto walio na umri wa miaka 10.
Okay. Yeah, that's right. That's right.
Msichana wangu sasa hivi ako na miaka 10, sijui ni kama ni salama kumpatia chanjo hiyo.
Tutakuwa na mjadala mwingine. Kuna mmoja anasema niko na uvimbe katika sehemu yetu yangu ya siri, naomba namba ya daktari.
Peana.
Wakufikia vipi? Kuna namba hapa. Wale ambao wanataka kuwasiliana na daktari zaidi moja kwa moja, mpigie simu 0703 971 756. 0703 971 756.
Na watume questions, let them send the question.
Na kama una swali lolote pia unaweza kumwelekezea hapo, atakuwa anakujibia maswali yote. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Natumai kwamba umejielimisha. Tumekuwa naye Dr. Charles Victor Okumu ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Endelea kuwasiliana naye kwa maswali zaidi. Mary Atoli nampisha sasa kwa taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane kesho.